Mambo?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
We mrembo?
Mzuri sana.
Eh.
Yeah.
Na unajijua?
Mimi najijua mzuri.
Vigezo vya mtu ambaye anaweza kamiliki Gina na ukatulia, yani usifanye chochote we.
Kwa siku kwanza. Kwa siku awe na uwezo wa kuingiza milioni 200 kwa siku. Yeah.
Milioni 200.
Awe na magari kama 10, amiliki nyumba hata 20, viwanja hivyo. Yeah.
Hii kweli hatari sana.
Yaani awe na pesa mpunga mpunga kweli.
Ambao ndo utaweza kumiliki hii chombo.
Yeah, kwanza unanionaje?
Hebu tupe 360 kwanza, 360.
Mimi mzuri bwana.
360. Yeah, 360.
Mmenionaje? Mimi mzuri bwana.
Mimi na DJ wangu hapa Nick tulikuwa najiuliza kwamba watu wengi wanaenda sana wapi kufanya surgery huko, wanakutengeneza shape, lakini wewe jinsi ulivyo hivi haijapita kokote kule.
Mimi sijafanya surgery na sitowahi kufanya hivyo hata siku moja. Mimi nimezaliwa hivi, shepu langu OG natamba nalo mjini. Kwanza mnanionaje? Mambo lele lele. Yeah.
Mjini panahitaji nini kwa wewe jinsi ulivyo hivyo ili uweze kuishi mjini eh?
Ili uishi mjini, kwanza umiliki mzigo kama wangu. Uwe na mali, yani mdada uwe na shape. Bila yani ukiwa huna shape mjini unalala njaa.
Hebu mambo?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
We mrembo?
Mzuri sana.
Eh.
Yeah.
Na unajijua?
Mimi najijua mzuri.
Vigezo vya mtu ambaye anaweza kamiliki Gina na ukatulia, yani usifanye chochote we.
Kwa siku kwanza. Kwa siku awe na uwezo wa kuingiza milioni 200 kwa siku. Yeah.
Milioni 200.
Awe na magari kama 10, amiliki nyumba hata 20, viwanja hivyo. Yeah.
Hii kweli hatari sana.
Yaani awe na pesa mpunga mpunga kweli.
Ambao ndo utaweza kumiliki hii chombo.
Yeah, kwanza unanionaje?
Hebu tupe 360 kwanza, 360.
Mimi mzuri bwana.
360. Yeah, 360.
Mmenionaje? Mimi mzuri bwana.
Mimi na DJ wangu hapa Nick tulikuwa najiuliza kwamba watu wengi wanaenda sana wapi kufanya surgery huko, wanakutengeneza shape, lakini wewe jinsi ulivyo hivi haijapita kokote kule.
Mimi sijafanya surgery na sitowahi kufanya hivyo hata siku moja. Mimi nimezaliwa hivi, shepu langu OG natamba nalo mjini. Kwanza mnanionaje? Mambo lele lele. Yeah.
Mjini panahitaji nini kwa wewe jinsi ulivyo hivyo ili uweze kuishi mjini eh?
Ili uishi mjini, kwanza umiliki mzigo kama wangu. Uwe na mali, yani mdada uwe na shape. Bila yani ukiwa huna shape mjini unalala njaa.
Hebu msanii gani maarufu aki-DM kwako tu unamjibu na unampa namba ya simu? Msanii yoyote ambaye anakuwa tazama sasa hivi, mtu maarufu.
Harmonize.
Ah!
Harmonize kwa kweli. Harmonize.
Kwa nini?
Mi nampenda tu Harmonize kwanza na kifua. Umeona kwanza kifua chake kilivyo. Yaani nampenda. Alafu na mimi type yake kabisa.
Ah, ni vitu anavyovipenda Harmonize.
Vitu ndio.
Hebu mwambie kitu kupitia hii video. Mimi Harmonize mwanangu, unamwambiaje?
Nampenda sana.
Sasa unajua lakini uko eh.
Nani? Eh, najua ndio tunaweza hata tukawa wawili.
Ah, kweli kabisa.
Yeah. Yeah.
Harmonize kaichukua hii hapa. Haya.